Unaangalia Juu Media.
Tamasha la Kizimkazi linakwenda sambamba na dhamira ya serikali ya kuongeza vivutio vya utalii nchini kupitia matamasha mbalimbali. Katika hotuba zangu mbalimbali nimekuwa nikihimiza haja ya nchi yetu kuongeza vivutio vya utalii kwa kubuni matukio maalum ya kuwavutia watalii sambamba na kuimarisha vivutio vyetu vya maumbile ikiwemo fukwe nzuri za bahari na wanyama adimu wanaopatikana Zanzibar pekee. Vilevile nchi yetu imejaliwa kuwa na urithi wa utamaduni na majengo ya kale. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanawavutia wageni kutoka maeneo mbalimbali duniani kuitembelea Zanzibar. Ni matumaini yangu kuwa katika miaka michache ijayo tamasha hili la Kizimkazi pia litakuwa na mchango muhimu wa kuwavutia wageni hapa Zanzibar. Nimevutiwa.
Unaitwa. Sikia mawimbi ya bahari yanakuita kwa jina lako. Sikia sauti ya dolphin wanaruka kukuita. Kizimkazi inakuita. Watu wote wanakutana pale kufurahia utamaduni wa kipekee wa eneo aliozaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu. Twende tukaone maonyesho ya utamaduni na sanaa, kutakuwa na wanyama na Masai Festival. Ratiba iko hivi: tarehe 25 hadi tarehe 28 Agosti 2023 ni wiki ya Samia na Kizimkazi Day. Shughuli kubwa ikiwa kutembelea wenye uhitaji mbalimbali. Tarehe 29 Agosti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu atakagua na kuzindua miradi. Tarehe 30 Agosti ni usiku wa Kizimkazi. Hapo tutakesha na tamasha kubwa la muziki tukifurahi pamoja na Rais Dr. Samia, tukipata burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali. Tarehe 31 Agosti 2023 ni kilele cha tamasha la Kizimkazi. Tutakuwa Paje kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kizimkazi inakuita.
Samia ni wetu, tunatamba naye.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.